Wajumbe watatu wa kamati na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe pamoja na wajumbe watatu wa kamati kuu ya Chadema wametakiwa kuripoti tena kituo cha polisi Oysterbay Novemba 9 mwaka 2020. Wajumbe wengine ambao watatakiwa kuripoti Novemba 9 mwaka 2020 ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema Bawacha Halima Mdee, Boniface Jacob na Godbless Lema. Mbowe, Lema na Jacobo walikamatwa na polisi Novemba mosi mwaka 2020 katika kikao, huku Zitto Kabwe akikamatwa Novemba 3 mwaka 2020 katika kituo cha polisi Oysterbay alikokwenda kuwajulia hali wenzake, ambapo wote waliachiwa kwa dhamana na kutakiwa kuripoti Novemba 5 mwaka huu.
Watu wetu wako ndani, maeneo kadha wa kadha viongozi wetu wamewekwa ndani, wako ndani, wameshtakiwa kwa makosa ya ugaidi katika matukio ya kisiasa. Sasa haya ni mambo ambayo yanapelekea taharuki kubwa katika taifa. Sasa kama alivyosema, huu ni mchakato, linakwisha tatizo moja linazaliwa tatizo lingine. Tutaendelea kupambana kuitafuta hiyo haki hadi tutakapoona nini kinawezekanika kufanya, lakini mengine ni subject ya muda. Chama cha siasa ni vikao na ni mashauriano. Sasa kama maandamano yamepokewa kwa ghadhabu kubwa kiasi hicho, maandamano ya amani ni haki ya kisiasa, ni haki ya kikatiba. Pale unapokuwa unaona umefanyiwa jambo ambalo si sahihi, ukaamua kuandamana, unaandamana kuregister dissatisfaction, kutokuridhika na jambo fulani lililotokea.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Edward Bukombe amesema viongozi hao wameripoti polisi kama walivyotakiwa, huku taratibu nyingine za kisheria zikifuata.
Siku chache zilizopita kuna viongozi wa vyama vya upinzani ambao walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kuandaa kufanya mipango ya kuandamana, kwa maana maandamano yasiyokoma kwa mujibu wa taarifa ambazo walizitoa wenyewe kwenye vyombo vya habari. Baada ya juzi kupewa dhamana, leo ameripoti kama ambavyo alikuwa ameagizwa, na taratibu zingine zinaendelea kwa mujibu wa sheria.
Oktoba.